Exclusive ambayo ninayo, ambayo nimepenyezewa chini kwa chini, inaonekana kuna moja ya kampuni kubwa sana ya Hollywood Marekani, kiwanda kikubwa ambacho kinaaminika ndo kinatoa movies kali na mastaa wakubwa, lakini pia wana ofa hela nyingi sana, kwamba walikupenyezea deal ya kutokea kwenye movie na wakaofa dola milioni 50 za Kimarekani, lakini inaonekana Simba bado kama vile unavutana nao, na hicho ndo kinatajwa kuwa kiwango kikubwa zaidi kwa waigizaji kulipwa kutokea kwenye movie moja. Kwa mfano mtu kama Tom Cruise ambao hawa wamefanya kwa muda mrefu, kiwango cha juu alichowahi kulipwa yeye ni dola milioni 100. Mtu kama Bruce Willis, mtu kama Will Smith alishawahi kulipwa mpaka milioni 83. Kwako wamekuja na ofa ya dola milioni 50, lakini Simba bado unaona ni ndogo sana. Je, hii dili ni kweli walikucheki na imekaaje?
Nimshukuru Mwenyezi Mungu, Netflix imenifungulia mambo mengi sana. Na watu wengine kuniona kwenye upande ambao mimi sikuwa najiona hivyo. Sikuwa naweza kujifikiria hivyo. So kuna sitoenda sana kwenye fedha kwa sababu ninaweza kaleta matatizo na pengine kayaharibu dili yenyewe. Lakini tupo kwenye mavutano na makubaliano especially katika kuhakikisha, unajua baada ya mambo Netflix nimejifunza mambo mengi. Haki si za kustream sijui hiyo movie ikitoka. Yaani nimejifunza kuna vitu vingine kama hey, Mimi ngoja mambo ya muziki tu, mambo huko sikuwa najua.
Royalties zile.
So unakutana wakati mwingine na viwango unaona kama he, kumbe watu wanachukuaga hivi, yani unajua hivyo. So kumekuwa kuna mivutano kidogo ya kiliski, sio pande tofauti tofauti za kwenye mambo hayo. Na nimepata ofa tofauti tofauti za watu kutamani shiriki. Ndio maana hata kuna mmoja nilienda kushiriki katika episode chache tu ya Marekani, nani yule sijui kwenye yake inaitwaje ile sijui. Lakini kiukweli nimshukuru Mwenyezi Mungu, nisiwe muongo, imenifungulia mwanga sana na imenipa nafasi ambazo pengine nikituliza akili na timu yangu, tunaweza tukatoboa sana.
Ni tobo lingine hiyo.
Tobo lingine. Kama tukita.